That I have been given to stand in this altar. Can somebody say amen?
Amen.
You know, we must have to keep God first in everything. Can somebody say amen? Because of our God is everything.
Amen. Amen.
Our God is the power.
Amen.
Our God is the Alpha and Omega.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
When we are in God's life, He will bless us in everything.
Amen.
But when we put God first.
Yes.
Can somebody say amen?
Amen.
You know, there's a man of God. In fact, there's a lot of miracles that Jesus did. But the word of God says some of them were written in the Bible. Yes. It's to give us the faith or to push us to know that Jesus is alive and start the miracle in your life. Can somebody say amen?
Amen.
I have one man of God in the Bible. The word of God says that he was the president and there are a lot of presidents and the king and the prince. Somebody say amen.
Amen.
So some people came and they wrote down. They said, when you go wrong in the God, in their laws, katika sheria zao, unatupwa katika tundu la simba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini that man of God, those other princes and princes, they hate him. Why? Because he used to believe in God. Somebody say amen.
Amen.
They decided to throw him in the den of the lions. But God himself helped him. The following day, when the king went back there, in the den of lions, he found Daniel still alive. He asked, how come this man is still alive? Why? Because God that he worshiped, God that he believes in him, helped him. Can somebody say amen?
Amen.
So everything before, Daniel did not live with God. He walked with his God. He kept God in front of everything. That's why God helped him in the den of lions.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So I thank God. Manake ni mweza. Tunapomhitaji Yesu kwanza, tutabarikiwa kwanza. Ya ulimwengu ni ya baadaye na ni ya muda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Makata weche tek nade baba. Makata weche tek nade oh. Makata weche tek nade Yesu. Anengi onge nyalo. Makata weche tek nade baba. Makata weche tek nade eh. Makata weche tek nade baba. Anengi onge nyalo. Makata weche tek, makata weche tek nade baba. Makata weche tek nade eh. Makata weche tek nade baba. Anengi onge nyalo. Can somebody say amen?
Amen.
So nifungulie kitabu cha mmoja nishikie John chapter 9 tunaanzia penyewe, mwingine anishikie Mark chapter 10 tunaanzia 46. Hiyo yote niongea kuhusu kitu kimoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu kuna yule kipofu ambaye alikuwa tangu kuzaliwa kwake na pia kuna kipofu alikuwa tangu kuzaliwa kwake.
Yes.
Lakini tofauti ni kwamba huku inasema kwamba tangu alipona sababu Yesu adhihirishe, lakini huku inasema kwamba imani yake ilimponya sababu ya kusikia habari za Yesu Kristo. Can somebody say amen?
Amen.
Ningependa nisomewe.
Yohana 9 mstari wa kwanza. Tasoma kwa imani. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yes.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii yu wapi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwa kipofu?
Yeah.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Yes.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yes.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nisome Mark chapter 10 kuanzia 46.
Mark
10 kuanzia 46.
Marko Mtakatifu 10:46. Wakafika Yeriko.
Ehe.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Yes.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Yes. Amen.
Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Yes.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akararuka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imeponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Can somebody say amen?
Amen.
Those two verses or those two books speaks about one thing. Can somebody say amen?
Amen.
So for today, when Jesus, he saw that man who was blind since he was born, and both men, that man and the Bartimaeus, son of Timaeus, both were blind since the time they were born. Can somebody say amen?
Amen.
But when the time came, when Jesus was passing, this man who was blind since he was born, somebody say amen.
Amen.
And the disciple of God asked Jesus, Rabbi, between this man and their parent, what sinned before you? Can somebody say amen?
Amen.
But Jesus answered them and told them, there's nobody who sinned against me. Why? But it's all about Yesu ajidhihirishe. Can somebody say amen?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
The work of God must be displayed in him. Can somebody say amen?
Amen.
I know what did Jesus did to that man? Jesus akatema mate yake chini, akafanya udongo kidogo, akampaka katika uso wake, na akamtuma katika mto wa Siloamu, enda mahali pale aoge. Can somebody say amen?
Amen.
Na Bartimayo kipofu, wakati Yesu alipokuwa akipita na wanafunzi wake, maanake Bartimayo alisikia habari za Yesu. And he had like a testimony. People speaking that there's a man called Jesus. There's a man called Jesus. This man does a miracle. Can somebody say amen?
Amen.
And then Bartimaeus said, I wish one day I could have met Jesus. Can somebody say amen?
Amen.
Whatever you desire in your heart, whatever you desire, God will make it happen one day.
Amen.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
But it's all when you put God first. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, Bartimayo kipofu akawa ameketi pale chini ya kikombe chake anaomba. Akawa anasikia kwamba makelele ya watu wengi katika umati unapita. Anasikia watu wao si Yesu, wao si Yesu anafanya nini? Na yeye Bwana Yesu apewe sifa. Akauliza kwamba je, ni nani anayepita? Akaambiwa kwamba ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Akaanza kupiga makelele akisema kwamba Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Lakini wanafunzi wa Yesu Kristo na wale watu wakamwambia nyamaza. And Kristo ni mtakatifu zaidi ya watakatifu.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Lakini Bartimayo kipofu hakufa imani. Alizidi kupaza sauti juu zaidi. Akasema, "Yesu mwana wa Daudi. Yesu, Yesu mwana wa Daudi." Katikati ya umati wa watu, katikati ya kelele ya watu wengi, Yesu alimsikia. Can somebody say amen?
Amen.
Akasema, "Behold, mleteni mahali hapa."
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When we walk in spirit, because our God is in spirit, let us worship our God in spirit. Can somebody say amen?
Amen.
And will come in your life. Atakuja katika nyumba zetu na kazi zetu. Atakuja jamii zetu. Sababu tumemweka mbele kwanza. Wacha mambo mengine yabaki nyuma. Wacha watoto wabaki nyuma kwanza. Chakula ibaki nyuma. Shamba unatafuta ibaki nyuma. Kazi yako ibaki nyuma. Pesa unayopenda ibaki nyuma. Gari yako ibaki nyuma. Aeroplane unayopenda ibaki nyuma. Lakini Yesu Kristo aliyekuwa mwanzo na hata milele akuja mbele yako, afanye jambo mbele yako, maanake ndiyo muweza. Can somebody say amen?
Amen.
Kama Danieli angelimwacha Mungu wake, angekulwa na simba.
Amen.
The princes, wale askari ambao walimtupa Danieli katika tundu la simba, waliingiza mahali pale kwa na wake wake na watoto wake, watu wao.
Amen.
Lakini maandiko inasema kwamba simba waliwararua wote, ni mifupa iliyobaki. Can somebody say amen?
Amen.
Lakini Danieli alipokuwa mahali pale hakukulwa na simba, sababu alimweka Mungu wake mbele. Can somebody say amen?
Amen.
I don't know your God. You are the one who knows your God. The God that you worship. Even if you worship an idol, you are the one who knows. I don't know. Can somebody say amen?
Amen.
Your God is the one to help you. And my God is the one to help me. Because I know whose God am I worshiping. Can somebody say amen?
Amen.
And the word of God says that even the God of the idol does a miracle. Even he blesses. Can somebody say amen?
Amen.
He gives people riches. A good example, look like an industry. The Chinese people worship an idol. And now they are top riches in Kenya and the whole world. Can somebody say amen?
Amen.
Because they believe in their God. Before they go to build their house, before they have any vision, before they go to the house, they go to the temple to worship their God. They put their God first. And just imagine an idol. What about the Christian? When it comes to the time, we are going to worship our God. We don't go. We run away.
Amen.
We say nowadays, this pastor today, the Christian pastors today, they after money. Can somebody say amen?
Amen.
Even if your pastor is after money, can somebody say amen?
Amen.
You know the God that you worship.
Yes.
Can somebody say amen?
Amen.
Hata kama kuna sanamu mahali pale unajua naabudu, lakini najua Mungu wako aliyekupeleka mahali pale. Wewe mwite Mungu wako, mwambie Baba, kuanzia leo, hata kama ni magumu katika maisha yangu, najua kwamba ni wewe uliye mbele yangu, ninayekutambua katika roho yangu, katika akili yangu na nguvu zangu zote, wacha nikutumikie, ukae mbele yangu nami nyuma yako.
Amen. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
The word of God is God himself.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So, when you hate the man of God who preaches for your gospel, you hate your God. Can somebody say amen?
Amen.
Because the word of God says carefully, in the beginning was the Word. And without that God, nothing was made. So, hatungekuwa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, wale Mungu unaabudu, jua ni Mungu aliyekufanya kuwa mahali hapa. Can somebody say amen?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, Bartimayo kipofu, wakati alipiga kelele, akapiga kelele yake juu zaidi, akakanyagiwa chini. Maana kuna watu ambao wanapomwomba Yesu Kristo, wakati unapoita Yesu Kristo, kuna watu walio karibu na wewe wanasikia ni jambo gani unaongea. Kama ulikuwa muuaji wanakusikia, kama ulikuwa mwizi wanakusikia, kama ulikuwa mchawi wanakusikia. Wanaangalia tu utaje masikio yao, wataje sema, "Hey, Amen.
Amen.
But without fearing, because the word of God says that uoga ni dhambi mbele za Yesu Kristo, na hapendi mtu mwoga. Can somebody say amen?
Amen.
Yule anayeamini Mungu wake, watu wasikie waseme ni wako ni mchawi, lakini unajua ni wapi unataka Mungu wako akupeleke. Can somebody say amen?
Amen.
Kila jambo weka Mungu mbele. Wacha waseme Mungu wako unayemweka mbele, anajua ulikuwa mchawi, anajua ulikuwa muuaji, atakusaidia.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Atabadilisha njia zako zote kutoka kwa mtu mzuri.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bartimayo alikanyagua, akasema, "Nyamaza, huyu ni Yesu mwana wa Daudi anapita, mtakatifu wa watakatifu anapita." Lakini hakufa imani, alipiga kelele yake, alikuwa na imani kwamba leo ni siku yangu ya kupona. Maanake kwa siku nyingi nimesikia Yesu anatenda muujiza, leo siku yangu ya muujiza wangu. Can somebody say amen?
Amen.
Huu ni mwaka wa Bwana, mwaka wangu, huu ni mwaka wako mpendwa, mwaka wangu, mwaka wa kuinuliwa na Mungu. Huu ni mwaka wangu, mwaka wa kubarikiwa na Bwana. Huu ni mwaka wangu, tunasonga mbele kwa Baba. Huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu mpendwa, mwaka wangu, huu ni mwaka wangu mpendwa, mwaka wangu. Somebody say amen.
Amen.
Wakati kuamini huyu ni Mungu wako katika mwaka na kuingia katika mafanikio zako.
Amen.
Maanake wale wanajua kwamba hii ni vumbi, hawakujua kwamba ni dhahabu. Yesu aliyezaliwa kwenye Dubai pachafu, katika zizi la ng'ombe akamdharau. Mwisho alikuwa mfalme wa mbingu, ambaye ndio Mungu ambaye alikuwa mbele yetu atusaidie.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So Bartimayo alipiga makelele wakati Yesu aliposikia katika sauti ya watu wengi, akasema, "Kwenda mleteni mahali hapa." Wakati Bartimayo alisikia kwamba mleteni mahali hapa, alikuwa ameketi chini, anaomba pesa yake, anaita, "Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu." Wakati aliposikia mleteni mahali hapa, ile koti yake, ile pesa alikuwa amesanya yote aliacha, akaamuka, akakimbia kwa Yesu, akaona Yesu. Yesu akamuuliza, "Unataka nifanye nini leo? Nikufanyie nini leo?" Akamwambia Baba, akamwambia Rabi, ningependa nipate kuona tena.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Maandiko haisemi aliamuka na koti lake na pesa akakimbia kwa Yesu.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Wakati Yesu anapokuita, wacha mizigo yako chini. Mkimbilie Yesu ukiwa free.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Atakusaidia. Atakusaidia.
Amen.
Tuwache kujibebesha mizigo.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakati Bartimayo alipofika mahali pale, maandiko yanaambia kwamba Yesu akamuuliza, "Ungependa nikufanyie nini?" Akasema ya kwamba, "Ningependa nipate kuona tena." Yesu akamwambia, "Kaondoke, imani yako imekuponya." Mpendwa ulio mahali hapa siku ya leo, wewe ulio na imani kidogo kama mbegu ya haradali, maandiko yanasema ya kwamba itakusaidia kuinuka uliko chini na kukupandisha juu. Imani uliyoamini Yesu itakusaidia kwenda kiwango kingine, itakusaidia kutoka katika usherati, itakusaidia kutoka katika nafsi ya ulimwengu ukapata utukufu. Because our God is the God of another chance, is the God of churches, is the God of another chance. Today we are having the chance before the kingdom, before the kingdom of heaven, ambayo maandiko yanasema ikapatiwa ufalme ambao utengezeke, ambao ufalme ule ni wa Yesu Kristo, Yesu mwenyewe, yeye hatengezeki kamwe. Kwa hivyo siku ya leo tumpe sifa na ibada iliyo hicho. Tena naambia ya kwamba yeye ndio moto ulao uliokuwa ndani yake hautengezeke, kila mitego atakula yote. Can somebody say amen?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Will only happen when you put your God first. Can somebody say amen?
Amen.
Tumwite Yesu, manake Yesu anakuja.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Isaya anasema kwamba 55 verse 6, mwiteni, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Je, ni Mungu mgani ambao unamtafuta? Mungu wako ni mgani unayemtafuta? Somebody say amen.
Amen.
Unapoangalia ni speaker, Alitoka pale nyuma, nilifika pale nyuma, lazima nibebwe nifike mahali pale.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo unapofaa kutafuta Mungu wako unayemjua katika roho yako akusaidie.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Even I myself, I have my God ambaye ananisaidia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
I tell you because my life changed because of this Jesus.
Amen.
Aone kabisa kama nikuachia kwa madhabahu ningepita nayo.
Yes.
Na singetaka kujua.
Amen.
Kwa mfano nilikuwa mwizi wa kanisa.
Yes.
Nilikuwa mwizi wa sadaka.
Yes.
Nilikuwa mwizi wa 10%.
Yes.
Hapo kwa madhabahu juu ningepita nayo.
Amen.
Na ngoja kama nimejikausha sijui.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Because my God ambaye namwabudu alibadilisha maisha yangu.
Amen.
Mbona asibadilisha maisha yako pia?
Yes.
Can somebody say amen?
Amen.
Sababu nilikuwa na imani kwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
I sold my father at 5,000. Within 2 days I don't have even one sheep.
Amen.
But God ambaye namwabudu alinisaidia.
Yes.
Nikarudi kwa Mungu.
Amen.
The one standing in front of you nilikuwa rasta.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Barabarani nikakimbia kwa mfuko pasipo kujua.
Amen.
But Mungu ninayemwabudu alinisaidia.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Nimebatizwa mara nne. Nilisema bado mara moja ya kubatizwa.
Amen.
Na hii itakuwa mlango wa mwisho.
Amen.
Sababu najua Mungu wangu atanisaidia.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
It is your time to call your God.
Yes.
Call your God.
Amen.
Call your God.
Amen.
Najua nyumba yako na TV kubwa.
Yes.
Uko na mtieta.
Amen.
Wachana hiyo yote ni ya muda.
Yes.
Ita Mungu wako akusaidie.
Amen.
Mandaka yatapita.
Amen.
Ita Mungu wako asimame na wewe.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Joseph, there's an idol in your house.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
But our God, when we stand with God still, He will help us.
Amen.
What I here to say, stand still before God.
Yes.
Tujilinganishe na hao vipofu.
Amen.
Tuweke katika hekalu la Yesu Kristo. Atuoshe mwili zetu na roho zetu kuwa wasafi mbele yake.
Yes.
Ndipo tumpokee katika roho na kweli.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
I know even others here tumekataliwa na wazazi. Lakini Mungu ninayemwabudu anafanya kukubalika na wazazi wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anafanya kukubalika na kila mtu hapo nje. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine tamanio la maisha yetu, it happened when we put our God first. Can somebody say amen?
Amen.
Tuache kujilinganisha na upumbavu wanayosema hakuna Mungu. Mungu yuko. Wanasema hakuna Mungu wala hakuna jehanamu wala hakuna mbingu. Mungu yupo, jehanamu yuko na mbingu ipo.
Yes.
Kwa yeyote atakayemwamini Yesu Kristo na kumweka mbele yake, asimame mbele kwanza.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Yesu ndiyo ngao ya maisha yetu. Hata mwanadamu yeyote, adui yeyote apange vita mbele zako, yeye ndiyo ngao atakayesimama mbele zetu and he will protect us.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
But when we put our God first, he will protect us.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
He is our weapon. Can somebody say amen?
Amen.
There's no any other God that we have to worship except Jesus Christ, who died on the cross and the very day he resurrected.
Amen. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
It's the only one that you are supposed to worship. Bwana apewe sifa.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Na tumuite Yesu maana anakuja.
Yes.
Yesu, Yesu. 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 Baba wange. Baba wange. Baba wange. Yawonya abalwadde Yesu wange. Agenda ne bantu Baba wange. Elwaja mu bantu Yesu wange. Agenda kanisa Baba wange. Ezima abaana Yesu wange. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Alhakecha. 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 Wemelele. Wemelele. Ende basana. Leha mumesi. Leha milwale. Leha matemo. Alhakecha. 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 Baba wange. Baba wange. Baba wange. Ambaye Alwakecha, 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 alwakecha. Nekene bandu papa wanje. Ehalo kanisa Yesu wanje. Ehalo ne bana Yesu wanje. Yesu mwana Yesu wanje. Ehalo mwana Yesu wanje. Ekuna kimisambwa Yesu wanje. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Baba wanje. Baba wanje. Alwakecha. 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 Waibilile. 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 Enye basane. Enye bamesi. Enye basane. Alwakecha. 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 Waibilile. Waibilile. Alwakecha. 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 Somebody say amen.
Amen.
May God bless you so much.
Amen. Amen. Wow.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Maombi yangu yafike kwako,
Moyo uliobondeka utadharau.
Kiu yangu
Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Na kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Sema maombi,
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Na kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Just one minute, tukae dakika moja tu. I want to appreciate man of God.
Yes.
I want to appreciate man of God.
Amen.
And also I want to appreciate the Most High God for he has made for us this day.
Amen.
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 Ukitoka kwa nyumba ukikuja kanisani, usibebe hivi, beba hivi.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Usibebe hivi. Ati maandiko inasema pelekea Yesu mizigo yote, beba hivi. Kama Bartimayo.
Amen.
Unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Sio Yesu aliponya Bartimayo. Let us agree. Praise the Lord.
Amen.
Sio Yesu. Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona.
Amen.
Yesu hakumshika.
Yes.
Yesu hakumwombea.
Yes.
Yesu alimwambia nini? Imani yako imekuponya. Wewe enda. So the faith that you come now kanisani itakusaidia ukitoka.
Amen.
You receive Christ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nigusie kitu tu 1 minute then we go. I think we don't have any other issues. Na tunaondoka.
Amen.
You know why did I say that on the prayer day of the altar? Beba chochote chenye Mungu amekupa. It's not a must money.
Amen.
Anything that God can hand over to you to connect yourself with Christ.
Yes. Amen.
Alimwambia Musa, nitakasie hao wana wa Israeli na kila mtu abebe sadaka
Kuniona wapi? Mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu, niletee mwanao kama sadaka, lakini Mungu alikuwa ameandalia Ibrahimu sadaka mahali pa mtoto wake.
Yes.
So you can't go in the presence of God without anything that you can give before the Lord. Wewe unaenda kumshukuru kwa sababu gani? We are not giving because of pastor. Our pastor wetu anafanya kazi and very comfortable job.
Yes.
Praise the Lord. I'm comfortable with my work.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are doing here is to create. In fact, sadaka za hapa zinajenga kanisa. Cut the video.